Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na katika kuhakikisha Simba Sports Club inarejesha ubora wake na soka biriani linarejea mahali pake kule Msimbazi, kocha mpya wa Simba Sports Club mgeni Pablo Franco amewaambia wachezaji wake kuwa kila mmoja afanye programu za ziada za ndani na nje ya uwanja kwa haraka sana ili kwenda na kasi yake. Lakini katika kutekeleza hilo, wachezaji wake wawili wamemwelewa haraka sana na wakaamua kujiongeza wenyewe, ambao ni Pascal Wawa pamoja na Hassan Dilunga. Wachezaji hao tangu kocha huyo aanze programu zake wameonyesha kujituma sana na kufanya mambo mengi ya ziada. Kocha Thierry Hitimana ambaye ni kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club aliweka wazi hivi karibuni kwamba walikaa na Pascal Wawa wakamweleza kwamba hakufanya vizuri kimataifa, hivyo atalazimika kukaa benchi ajitathmini upya. Dilunga yeye amekuwa hapati namba ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza cha Simba mikononi mwa makocha kadhaa, hivyo inampasa kuongeza juhudi zaidi. Kocha Franco katika mazoezi yake na timu hiyo wiki hii inaelezwa kuwa amekuwa akisisitiza sana uharaka wa kila jambo pale mchezaji anapokuwa uwanjani na hataki mzaha wowote au kumwona mtu anatembea tu. Kocha Hitimana anasema kuwa kuna vitu vizuri kutoka kwake kwa muda huu mfupi tuliokuwa naye. Ana malengo makubwa ya kuona Simba inafanya vitu ambavyo vitakuwa silaha ya kufika mbali na kufikia mafanikio. Wasaidizi wake tupo tayari kumpatia ushirikiano katika falsafa zake na kile ambacho anahitaji katika timu ili kuona malengo ya klabu tunayafikia, alisema Thierry Hitimana. Simba Sports Club itashuka dimbani mwishoni mwa wiki hii kuivaa Ruvu Shooting katika uwanja wa CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza, na huo ndio utakuwa mtihani wa kwanza kabisa wa Pablo Franco akiwa ugenini katika nchi ya Tanzania katika uwanja wa CCM Kirumba. Hata hivyo, mashabiki na wapenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameshauriwa kutokumpa kocha huyo pressure wakati akijenga falsafa yake mpya katika timu hiyo ili aweze kurejesha timu kwenye ubora wake uliozoeleka. Basi tusubiri hiyo Ijumaa tuone nini atakachokivuna kocha huyo katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Ruvu Shooting. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.